Maisha ni kitendawili. Ukiamka salama, mshukuru Mungu. Ukilala vizuri, mwambie Mungu asante. Tunaishi kwa kudura zake Mwenyezi Muumba, na kila azma, nia, lengo la mja yeyote anayeishi hapa duniani ni kuwa na afya njema na kuishi maisha marefu. Well, kuna issue hapa ambayo ime raise a lot of concerns kuhusiana na rais au kiongozi wa taifa, Commander in Chief, namzungumzia William Samoei Ruto. Ingawaje si vizuri kuzungumzia hali ya afya ya mtu, Wakenya wameibua maswali mbalimbali. Nini hichi hasa ambacho kinaendelea katika mwili wa kiongozi wa taifa? If you compare these two pictures, 2022, baada ya kiongozi wa taifa akuchukua uongozi ama hatamu mikononi kutoka kwa mikono ya the former President Uhuru Kenyatta, alikuwa na mwili mzuri, yani weight ilikuwa imekubali, lakini 2026 right now you will notice kwamba kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwenye mwili wake. Swali ni je, mbona hali hii inaendelea kudhoofika kila kuchao, yani inaendelea kuwa mbaya zaidi tunavyozidi kusonga? Well, hebu tutazame kanda hii ya video.
One of the first questions that we're told to ask you is, ask the president, what's his exercise regimen, or is it diet?
Well, I have, you know, I had an original fit that ran amok the last 1.5 years. So to eat and that, and you don't have time to go exercise, and sometimes you eat because you don't know when you will find the next meal. So sometimes you overeat. So I decided to cut it down because ile kibarua niko naye si kidogo. So you need to be alert ndio kazi iweze kusonga.
Well, that is one of the interviews ambayo basi aliweza kuhudhuria katika mojawapo ya vyombo vya habari hapa nchini Kenya, na alipoulizwa na mwanahabari, mbona basi mwili wako unazidi kupungua, akasema kibarua ambacho ana nacho sasa hivi mbua kuna kura next year, uchaguzi mkuu, na lazima apambane, apige kampeni hapa na pale, ahakikishe kwamba amewafanyia watu kazi. Ndio maana akaamua basi apunguze ile kilo zake. Well, lakini Wakenya wameinsist kwamba issue hii yake ina persist na si swala la kawaida. Kwa mfano nywele kwenye kichwa chake ilianza kupotea, na wakati unajua nywele inapotea it is being caused by several factors, labda baldness, uzee, labda ni maugonjwa, lakini sisi hatuwezi tukajua. Wakenya wakawa wanajiuliza huyu jamaa ni mtu ambaye ana ulinzi mkali, ana hela, ana mali, hakuna kitu ambacho kinamsumbua eti stress ya uchaguzi na mtu ambaye anamiliki mamilioni na mabilioni ya vitu hapa nchini Kenya. Kwa hiyo wao wakasingizia na kusema kwamba there is something ambacho kinaendelea si kawaida, lakini wanajaribu kutupupaza ama kutupambaza macho yetu, wanajaribu kutuficha, kwa sababu I remember there is a year whereby the former CS wa agriculture Mithika Linturi aliweza basi, walikuwa wameenda na ziara na walikuwa na Moses Kuria, the former CS also wa biashara, walikuwa wameenda ziara sehemu fulani, na miguu ya rais, mpiga picha Kasawa akapiga, ilikuwa imevimba sana, na swala hilo wakati huo vile vile liliweza kuibua hisia nyingine mseto ambazo basi mtazamaji wangu, Wakenya walizungumzia na kusema iwapo kiongozi wa taifa ni mgonjwa, basi anafaa atafute matibabu ya haraka sana iwezekanavyo. These are how Kenyans have reacted to the issue. William Samoei Ruto. Kwa hiyo katika picha hizi utamuona rais kidogo wakiwa na mbunge Silvanus Osoro, na kwa ukiangalia kwa karibu sana.
Unaweza sema kwamba kuna tofauti kubwa. The president has lost, amepunguza kilo, alafu nywele inaonekana kupotea kwenye kichwa chake. Well, straight away let's go to comment section. Mmoja wa Kenya anayefahamika kama Peter Karanja akasema hivi, "Hold on, which Kenyans are you talking about? Me hata sikumbuki ako." Joyce Ayengi Kajapala akasema, "Being a president is not easy. Is like being a responsible father for more than eight children." Pia anaonelea kwamba labda rais ana mawazo mbalimbali anapoongoza taifa, akisema uongozi wa taifa si jambo la kawaida au si swala ambalo ni hivi hivi. Mike Kilosh akasema, "The torch touching successfully, sorry." Joseph G. Joseph akasema, "He might be fasting if he reads a whole Bible verse chapter, prays three times a day, then it might be." Wakenya wana mambo kweli, sarcastically, yani wanazungumza with humor. Nati akasema hivi, "Only those who drink Maverick Alcohol tea know what is happening." Haya, tuende chini. Kuna huyu anafahamika kama Stanley Mutungi, "Every January of a new year there is always fasting at State House to pray for a nation. Huwezi naona ukifunga." Well, kwa hiyo mtazamaji wangu umeweza kutazama reaction ya Wakenya baada ya picha fulani ambayo kiongozi wa taifa alikuwa amepiga na mbunge yule Sylvanus Osoro. They raised a lot of concerns wakijiuliza ni nini cha hasa ambacho huenda kinaendelea katika maisha ya rais wa taifa. Iwapo basi ni ugonjwa, basi anafaa atafute matibabu ya haraka sana iwezekanavyo. Kitu ambacho mimi nawapendea Wakenya is that they are very sensitive. Ingawaje labda wanaweza tofautiana naye kisiasa, kiafya, afya si mtu ama ugonjwa si kitu ambacho wewe kama yani Mkenya wa kawaida, mtu ambaye na akili zake timamu, unaweza ukamchekelea mtu. Kwa hiyo Wakenya wameonyesha upendo wao na wameonyesha concerns zao wakitaka kujua nini haswa ambacho basi mtazamaji wangu kinaendelea katika maisha yake. Kwa hiyo nitazidi kufuatilia, ni vitu mingi ambavyo vimekuwa vikitokea na mtu ama jinsi ambavyo alikuwa amesema katika mojawapo ya interview, aliamua kwenda gym akapunguze kilo kwa sababu watu nao watazungumza, ukikonda watasema, ukinona watasema. Hao ni binadamu. Binadamu hawaambiliki, hawasemezeki, they'll talk, they'll keep talking about you so long as you are a public figure ama wewe ni kiongozi. Kwa hiyo rais alivyosema pale kwa sijui ilikuwa KTN, ye yupo sawa, ni venye aliamua wacha apunguze weight. Japo sisi hatuwezi tukajua, hayo ni maneno yake ambayo aliweza kuyazungumza. Aliamua apunguze weight na ako na kazi mingi, election ndio hiyo inakuja mwaka ujao, anafaa atembee kaunti zote 47, ajaribu kutagusana na wananchi. Yani ni kazi ambayo inahitaji, unajua mnaweza muona rais ni mtu ambaye ana kazi, lakini kwa ukweli ni kwamba hawa watu wana kazi ngumu na wanahitaji muda mwingi zaidi kufanya kazi hizi ambazo zinahitaji wao wafike ground, watagusane na wananchi, watoe hotuba, wahakikishe kwamba miradi ambayo waliweza kupeana ahadi imefanyika, contractors walifanya kazi ama walikula pesa, so they have a lot of work to do. Na stress zinaweza, unajua Gen Z wamemsumbua sana, mara wameingia parliament, mara wamekataa, wamereject finance bill, watu wameuliwa, ni vitu ni vingi ambavyo hawa viongozi wana pass all through. Kwa hiyo kile ambacho sisi tunafaa tufanye sisi kama Wakenya ni kumuombea, kama ni mgonjwa basi apate afueni haraka iwezekanavyo, na afya ni kitu ambacho unapotafuta afya, unapotafuta, sorry, unapotafuta pesa, tafuta na afya pia. Manake ukifeli kutafuta afya basi utapambana. Ukishapata pesa utakuwa unapambana hizo pesa zako kutafuta kung'ang'ania afya.
Ni msemo wa mababu wa huo.